Usisahau kusubscribe Mai TV YouTube kwa habari za visa na mkasa. Kama unavyoona video hiyo, hili ni fumanizi ambalo limetokea leo Upanga. Jamani, hali imekuwa mbaya, hali ni ya hatari. Mtu kama hujamuoa, kama huna commitment naye, jamani usikubali akupeleke mpaka nyumbani. Kijana unayemwona kwenye video hapo anahangaika. Hii imetokea leo maeneo ya Upanga, anahangaika baada ya kufumaniwa. Unaambiwa hiyo nyumba unayoiona huyo kijana anahangaika kuruka ni nyumba ya jamaa mmoja hivi ambao wamemvuta mdada mmoja, wameelewana, wanaishi vizuri. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, majirani wakawa wanamuona kila siku dada anaingiza huyo kijana. Majirani wakashindwa kuvumilia, wakamwambia huyo mwenye nyumba ambaye ndio mwanaume, unamuona hapo huyo kijana anahangaika, anataka kuruka. Unaona kama ambavyo anafanya, ndo anaruka hapo, ana escape fumanizi hapo. Ana escape. Na hapo ghafla mwenye nyumba ndo ametokea. Jamani, amepiga mwenyewe risasi mbili na bahati nzuri amemkosa. Hii imetokea leo Upanga na aliyefumaniwa ndo huyo anakimbia. Na utaangalia sasa hivi atatokea mtu na mkewe hapo, wataanza kufukuzana fukuzana kwa sababu mke wake anamjua kwamba mume wake ana bastola. Na yule jamaa unaona hao? Jamani, fumanizi imetokea leo Upanga. Haya mambo ni ya kuangaliwa sana. Unaweza ukashangaa unapoteza maisha hivi hivi. Unaona mwanamke kamshindwa.